Inayotaka ihakikishe inatoa fedha kwa wakati ili kuwezesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutekeleza majukumu yake ya kusimamia uchaguzi mdogo zinazoendelea kujitokeza kwa mujibu wa sheria. Haya yote yanaendelea kutekelezwa na tunazingatia sana sheria kifungu cha 122 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343 na kifungu kidogo cha 120 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura namba 292. Nitumie fursa hii pia kuhakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali inatekeleza hili kupitia Wizara ya Fedha Mipango kuhakikisha kwamba chaguzi hizi zinaendelea kufanyika kama ambavyo zinaendelea. Kwa sasa tunayo maeneo mawili yanayoendeshwa uchaguzi mdogo kule Buhigwe pamoja na Kibondo ambako pia uratibu wake umeshaanza kuratibiwa. Hoja nyingine, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni Ofisi ya Waziri Mkuu kuwe na mfumo mzuri utakaohakikisha makao makuu ya nchi Dodoma yanaendelezwa. Na Mheshimiwa Spika, hili nataka nilieleze vizuri kwa kuondolea mashaka wa Tanzania au wasiwasi wa Tanzania wakifikiri kwamba mkakati wa makao makuu ya nchi Dodoma kuwa sasa hautaweza kuendelezwa. Mheshimiwa Spika, serikali imeweka mfumo mzuri sana wa kuhakikisha kwamba makao makuu ya nchi yanaendelezwa kwa kujenga na kuendelea na mipango ya maendeleo ya jiji la Dodoma. Mfumo huo unahusisha kikosi kazi cha taifa cha kuratibu mpango wa serikali kuhamia hapa Dodoma ambacho kinajumuisha wajumbe kutoka wizara na taasisi zote za serikali. Leo hii watumishi wote wako hapa Dodoma, shughuli zote za serikali zinafanywa hapa Dodoma, ujenzi wa miundombinu mbalimbali unaendelea hapa Dodoma. Natumia nafasi hii kuwakaribisha wawekezaji wale wote ambao wanatamani kufanya biashara hapa Dodoma waje. Nataka niendelee kurudia kuwa makao makuu ya Dodoma bado itaendelea. Na hiki kikosi kazi, Mheshimiwa Spika, kina jukumu la kushauri namna bora kupanga na kuendeleza mji wetu wa Dodoma. Na utekelezaji huo unahusisha zaidi miradi mbalimbali ikiwemo na kuhakikisha kwamba tunapanua wigo wa miradi ya maji, tupate maji ya kutosha. Tunajenga kiwanja cha ndege kikubwa zaidi ya hichi tulicho nacho, barabara na utoaji wa huduma za jamii nao unaimarishwa, reli na kujenga kituo kikubwa kuliko vituo vyote nchini kitajengwa hapa Dodoma, kituo cha reli. Niwahakikishie Watanzania wote kuwa Dodoma inaendelea vizuri na wale wote wanaotamani kuja waje, fursa zipo, njia za usafiri zote zipo za barabara na anga. Serikali, kulikuwa na hoja nyingine inasema serikali iendeleze miradi yote ya awamu zilizopita ambayo inaendelea kutekelezwa na utekelezaji wake uweze kusimamiwa. Mheshimiwa Spika, serikali tumeahidi kutekeleza ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya CCM ya mwaka 2020. Miradi yote ya kipaumbele iliyoainishwa kwenye ilani ambayo imeanza kutekelezwa na ile ambayo bado haijatekelezwa, yote itatekelezwa ili kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake kwa kutekeleza na kusimamia miradi yote hii ya kimkakati. Lakini tuna mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 umeweka kipaumbele cha kuendelea na utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Hilo, Mheshimiwa Spika, halina matatizo. Hoja nyingine ambayo, Mheshimiwa Spika, iko mbele yetu imejadiliwa sana ni ile ya ofisi ya Waziri Mkuu ishirikiane na ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuboresha utaratibu wa mfuko wa maendeleo ya vijana ili kuwepo na mfumo mmoja wa vyanzo vya fedha. Hatua hiyo iweze kuambatana na kuongeza usimamizi wa udhibiti wa marejesho ya fedha hizo za mikopo ambazo zinatolewa na hiyo mifuko. Mheshimiwa Spika, kama nilivyofafanua katika hotuba yangu ya bajeti ya mwaka 2021/22, serikali inatathmini kwa kina utendaji na ufanisi wa mifuko yote ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ikiwemo mfuko huu wa maendeleo ya vijana ili kuona kuwa kuna umuhimu wa kufuta baadhi ya mifuko, kuunganisha au kuanzisha mifuko mipya kwa kuzingatia mahitaji ya sheria za nchi. Aidha, wakati wote mchakato huu ukiendelea, taratibu za kuratibu marejesho ya fedha za mikopo hiyo zitakuwa zinaendelea kuratibiwa ili fedha hizi zinazokopeshwa ziweze kurudi alafu ziwe endelevu kuwakopesha vijana wengine. Hoja nyingine ambayo ilikuwa imezungumzwa kwenye mijadala hapa ni mfuko wa uwezeshaji wa vijana wa halmashauri Kwamba uongezewe fedha kutoka 4% mpaka 10%. Mheshimiwa Spika, kama ilivyotangulia kueleza, serikali inafanyia tathmini ya mifuko yote ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa lengo la kutaka kujua kiwango cha mikopo chenyewe kinachotolewa ikilinganishwa na mahitaji, riba za mikopo yenyewe inayotolewa na ufanisi wake wa mifuko hiyo katika kukuza uchumi wa wananchi. Baada ya tathmini hiyo, taarifa rasmi itatolewa na maombi haya yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge, ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge tutauzingatia kulingana na uwezo wa mfuko wenyewe hapa kadiri tunavyoendesha ndani ya serikali. Lakini mfuko huu kwa sasa wa halmashauri unaendelea kutoa 4% ya vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa wenye mahitaji maalum au walemavu. Mheshimiwa Spika, yako maeneo muhimu yaliyojadiliwa kama hoja ikiwemo uboreshaji wa huduma za maji, elimu, lakini pia swala TARURA limezungumzwa sana, sekta ya mafuta nayo imejadiliwa sana, uimarishaji wa bandari umezungumzwa, na swala madini hasa kule Mererani imepata nafasi kubwa ya kuzungumzwa. Masuala haya yote yataratibiwa vizuri sana kupitia wizara husika kama ambavyo nimeeleza, na watafika mbele ya bunge lako tukufu ili kutoa ufafanuzi wa kila hoja ambayo pia imeweza kuchangiwa hapa na waheshimiwa wabunge. Hoja za muungano zimejadiliwa sana, nazo pia zitapata ufafanuzi kupitia bajeti ya hotuba ya makamu wa rais. Lakini hoja ya mfumo wa kununua mazao TMX imezungumzwa pia, na Wizara ya Kilimo itazingatia hili kwa sababu mkakati wetu sasa ni kukuza ushirika. Ushirika ni wanaushirika, tutaendelea kuwapa nafasi wanaushirika kusimamia ushirika ili tuufanye ushirika huu uweze kuwa endelevu. Mifumo mingine yote itaanzishwa, itabuniwa na wizara yenyewe ya kilimo inayosimamia ushirika, ambayo pia inajua mwenendo wa uanzishaji wa ushirika na mwenendo wa uanzishaji wa mifumo mingine inayotakiwa kusimamiwa hapo. TMX kwa sasa ni ya Wizara ya Fedha, na tunaisihi Wizara ya Fedha ijiimarishe na mfumo huu, iuze, itutafutie masoko ya nje zaidi kwa mazao yaliyoko hapa ndani ili tuweze kuyauza na wanunuzi kutoka nje huko waweze kununua kwa mfumo huo wa TMX. Hoja ya mahusiano ya vyama vya siasa au chama kimoja na serikali imefafanuliwa vizuri na waziri wa nchi. Jambo hili litaangaliwa na linaendelea kuangaliwa, lakini mahusiano yetu bado ni mazuri kwa sababu tunashirikiana kwa pamoja, licha ya kuwa kuna kasoro mbalimbali ambazo pia nazo huwa zinapata ufumbuzi kupitia baraza la vyama vya siasa ambao pia huwa tunakaa. Hoja nyingine ni migogoro ya ardhi na mipaka ya utawala kwenye maeneo mbalimbali nchini. Tuna migogoro kati ya vijiji na vijiji, vigogoro kati ya wilaya na wilaya, hata mkoa na mkoa, ikiwemo na ule mgogoro wa wilaya ya Kiteto na Kilindi ambao pia tulishatafutia ufumbuzi, na nilitoa maelekezo kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Nitoe wito tena kwa wakuu wa mikoa ya Manyara na Tanga na wilaya za Kiteto na Kilindi wamalize huo mgogoro kabla sijarudi huko tena, ili ufumbuzi upatikane na wananchi waweze kufanya mambo mengine. Mheshimiwa Spika, nikiwa nahitimisha, nimesikiliza na kufuatilia kwa umakini sana mjadala huu kuhusu hotuba ya Waziri Mkuu. Ninapenda kuhakikishia waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla kuwa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025 itatekelezwa vema chini ya jemedari wetu, rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa kuwa wakati wote tunakuwa vikao vya bunge, tutakuwa tunaendelea kushauriana, lakini pia kuona namna mzuri ya kutekeleza maeneo haya kupitia ushauri wenu na namna ambavyo mnaweza kuisimamia serikali yetu kupitia kamati zetu. Mheshimiwa Spika, wananchi wanayo imani kubwa sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kufuatia mafanikio makubwa yaliyopatikana na mwanzo mzuri alioonyesha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wabunge wenzangu, imani hiyo ya wananchi haina budi kuwa chachu kwetu katika kuwatumikia kwa ubora zaidi. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, mwelekeo wetu ni mzuri. Swala la msingi lililo mbele yetu ni kuongeza umakini na kasi ili malengo yote tuliyojiwekea, ambayo dhamira yake ni kuwaletea maendeleo wananchi na taifa kwa ujumla, yaweze kufikiwa kwa wakati. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa tarehe 7 Aprili mwaka huu Tuliadhimisha kumbukumbu ya miaka 47 ya kifo cha hayati Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na tarehe 12 Aprili mwaka huu tuliadhimisha kumbukumbu ya miaka 37 ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, Watanzania tunaendelea kuwakumbuka viongozi hao kwa mchango wao mkubwa katika kutetea wanyonge na kudumisha misingi ya imani, mshikamano na umoja wa kitaifa ambao tunao. Nataka nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge na Watanzania turejee kauli ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa wakati huu tuendelee kushikamana, kusimama na kuwa wamoja katika taifa, kuonesha upendo wa undugu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu, Utanzania wetu na kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Huu si wakati wa kuonyesheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Kwa msingi huo, tuendelee kudumisha na kuilinda amani ya nchi yetu, ikiwa ni sehemu ya kuenzi jitihada za waasisi wa taifa hili. Tutumie muda mwingi wa kazi zaidi kwa kazi zaidi za kujipatia kipato na kuimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja kuliko vinginevyo. Mheshimiwa Spika, nawakumbusha waheshimiwa mawaziri, viongozi na watendaji wote waliopewa dhamana ya kuwatumikia wananchi, mnalo jukumu kubwa sana kuwahudumia wananchi na kuhakikisha mnasimamia ipasavyo miradi iliyoanzishwa kwenye maeneo yenu na kushughulikia changamoto zote katika maeneo yenu, lakini pia kusikiliza kero za wananchi kwenye maeneo yenu. Tunaendelea kusimamia vyema utekelezaji wa miradi ya maendeleo unaoendana na thamani ya fedha za walipa kodi. Ndio namna bora ya kurudisha shukrani kwa wananchi waliotupa ridhaa ya kuwatumikia. Aidha, napenda kusisitiza kuwa tukiwa watumishi wa umma tunao wajibu wa kuwapokea, kuwasikiliza na kuwahudumia wananchi waliotupa dhamana hii ya uongozi. Kwa hiyo tufanye kazi tena kwa bidii zaidi, tuache mazoea ya kiurasimu ili kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, vile vile napenda kutumia nafasi hii kuwatakia Waislamu wote nchini kwa mfungo mwema wa mwezi na wenye mafanikio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ulioanza katikati ya wiki hii. Nitoe rai kwamba tutumie kipindi hiki kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu, aendelee kuwalinda viongozi wetu na Watanzania wote.